Kwa majina anaitwa Kelvin Nashon Naftali, ni mchezaji wa Pamba Jiji Football Club. Kwa machache kuhusiana na haya mashindano naweza nikasema nimefarijika sana kuona hamasa ipo Mwanza, watu wana Mwanza wanajitokeza. Kwa hiyo shukrani zangu za kipekee sana nizipeleke kwa mwanzilishi au mama yangu, Mama Mabula Angelina, kwa sababu anafanya kitu kikubwa sana, kwamba hakuna anayeweza anamshikia panga au anamshikia risasi kwamba lazima alianzishe. Ni upendo tu na love ambayo anaitoa. Kwa hiyo ningemuomba asichoke kama hichi anachokifanya, aendelee kusapoti watoto wake, vijana wake, kadri ya Mungu atakavyomuongoza. Kwa hiyo naamini kupitia yeye haya mashindano yatatoa watu wengi sana. Kwa hiyo kuna baraka nyingi Mungu atamlipa kupitia haya mashindano, watu wanapokuwa wanatoka wanapata maisha yao. Mpira ni ajira, kwa hiyo hivyo yani.
Wewe ni moja kati ya wachezaji kutoka ndani ya Mwanza na hupo Mwanza, unawaambia nini wachezaji wengine vijana wa ndani ya Mwanza kuhusiana na mashindano haya ya Angeline Cup ambayo pengine anaweza yakawatoa kutoka hapo walipo kwenda hatua nyingine?
Ya kikubwa naweza nikasema mashindano kama ya haya yana fursa, yani wasidharau. Kama mtu unapata fursa ya kushiriki usichukulie poa. Tu binafsi mimi nimecheza mashindano hayo, at that time yalikuwa yanaitwa Jimbo Cup. Kwa hiyo najua thamani yake. Mimi nilikuwa napata hela ya shule kupitia haya mashindano, kwa sababu nikitoka shule naenda kucheza kwa timu yangu, amna wananichangia changia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimefaidika nayo. Kwa hiyo mpira sasa hivi ni soko, watu wengi wanaangalia. Kwa hiyo vijana wa Mwanza fursa ndo kama hizi hapa. Sasa hivi ligi zinakuwa chache sana. Zamani kulikuwa kuna Kriski, sijui kuna nini, unaona mashindano ni kibao. Kwa hiyo lakini sasa hivi Mwanza nikiangalia naona kabisa mashindano ya hayapo kabisa, yani ndo kama hivi. Ndo maana nasema namuomba mama yangu asichoke. Asichoke kwa maana kwamba vijana wapate fursa wacheze. Sio kila siku mtu ukiwa unafanya mazoezi na penyewe inachosha. Lakini ukiwa unafanya mazoezi lakini unajua kuna mashindano unacheza, at least inakupa moyo wa kufanya kitu.
Kwa majina anaitwa Philbert Sebastian, kocha wa Bajaji FC. Mashindano ni mazuri. Mashindano ni mazuri na mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kudraw, kufunga na kufungwa pia. Yote ni michezo. Tuwashukuru waamuzi kwa sababu mchezo ulikuwa mzuri na tuwaheshimu wapinzani kwa sababu wamepata nafasi moja wakaitumia na tumepoteza nafasi, lakini tutajipanga tu, hata kama ni msimu ujao tutafanya vyema zaidi.
Ulicheza ukiwa pungufu kwa muda mrefu, lakini wapinzani hawakuweza kupata nafasi ile ya kupata matokeo mapema kwenye dakika 90. Ujanja, mbinu, kipi ambacho ulitumia mwalimu?
Sio ujanja wala mbinu, ni kuwatuliza wachezaji husika waliobaki uwanjani ili wajione wao wanatosha, kwa sababu unaweza kila mchezaji unampa jukumu la kucheza namba mbili mbili mbili. Kwa hiyo haijalishi kwamba mwenzetu kapungua alafu sisi tuonekane, kwa sababu wakijua kwamba wamepungua bado wangefungwa zaidi. Kwa hiyo kitu nilichowaambia wote, niliwaambia kila mmoja anatakiwa kuwa na majukumu ya kucheza namba zaidi ya moja. Ndio kitu ambacho tuliweza kufanya na tukaumudu mchezo, tukaweza kusawazisha, na vile vile mchezo ulikuwa mzuri tu, kuona mapungufu kama kuna upungufu wa mchezaji kwa wakati ambao tulikuwa tukicheza ndani ya mchezo wa dakika 90.
Ukipata nafasi ya kuongea na mwandaaji, utamwambia nini kwenye mashindano ya 2025?
Oh, sina cha ziada labda kumpongeza kwa sababu ni nafasi nzuri ambayo sisi tunaipata kwa vijana ili waweze kufanya vyema zaidi, kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo tunajiandaa nayo. Kwa hiyo lazima tupate nafasi kama hizi hapa. Tunampongeza mwandaaji kwa sababu hatuna mashindano mengine ambayo yanaweza kutufanya tuandae vijana wetu kwa ajili ya mashindano aidha ya ligi ya mkoa na mashindano mengine kama FA.
Mwisho wa 2025 ndo mwanzo mzuri wa maandalizi ya 2026. Bajaji tutarajie kuwaona msimu ujao.
Kama kawaida hatuwezi kukata tamaa kwa sababu msimu jana tuliishia hatua ya 16 na mpaka sasa tunajipongeza kwa sababu tumevuka sana mpaka kufika hatua ya nusu fainali. Kikweli tunajipongeza binafsi, ni matokeo mazuri. Tunaamini msimu ujao tutakuwa mabingwa.
Kwa majina anaitwa Amis Kasanga, ni kocha wa Kiseke. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo huu ukiwa salama, hakuna injury yoyote. Vile vile tunawapongeza wapinzani wetu, kiukweli wameweza kuonyesha upinzani ambao ulikuwa wa hali ya juu. Wamecheza wakiwa nusu na wakaweza kuchomoa goli tulikuwa tumewatangulia.
Umecheza ligi kuu na leo unakuwa ni miongoni mwa makocha ambao wanazifundisha timu kwenye mashindano haya ya Angeline Cup 2025. Neno lipi unaweza ukalipeleka kwa wachezaji au kwa vijana ambao wanashiriki mashindano haya?
Kikubwa cha kuwashauri vijana, kikubwa ni nidhamu. Yaani katika maisha ya mpira hakuna kitu ambacho kina mata kabisa kama nidhamu. Kwa hiyo wanatakiwa wafuate nidhamu ya mpira jinsi unavyotaka. Na ukiangalia sasa hivi mpira wa sasa hivi na wa miaka ya nyuma kidogo kidogo umebadilika sana. Yaani mpira sasa hivi umeenda kwenye science sana. Kwa hiyo lazima mchezaji kama wewe usipoishi kiprofessional, kiukweli kufanikiwa kwako kutakuwa ni kugumu. Kwa hiyo mimi kwa kuwashauri tu vijana wanatakiwa wafuate misingi, yani misingi, kwa sababu mpira wa miaka ya nyuma kulikuwa hakuna video analyze, lakini sasa hivi ukiangalia kwenye timu nyingi za ligi kuu kuna video analyze. Kwa hiyo ni kuna makocha wa fitness, wakati miaka ya nyuma kulikuwa kuna makocha wa fitness. Kwa hiyo mchezaji wewe mwenyewe lazima mwenyewe ujitune wewe mwenyewe kwamba yani mpira umebadilika. Kwa hiyo lazima uendane na mabadiliko ya mpira jinsi yanavyotaka. Kwa hiyo hata nawashauri vijana hata kufikia level ambayo labda tumecheza sisi Premier League kwa kipindi hichi inahitaji utayari wa hali ya juu, kwa sababu timu yoyote unayotaka kwenda lazima watahitaji mtu mwenye energy, mtu ambaye anaweza kujitolea, mtu ambaye anaweza kuipambania nembo. Watu sasa hivi mpira sasa hivi waangalii majina wala nini, wenyewe wanaangalia jitihada zako katika kuisaidia timu, basi ndio hicho.